Kwamba Kenya ilipoteza nafasi yake kuongoza tume ya Muungano wa Afrika AUC, mgombea wa Kenya Raila Odinga kibwagwa na yule wa Djibouti Mohamed Yusufu katika kinyang'anyiro hicho. Sasa lawama zikiibuka kuhusiana na kampeni yenyewe na diplomasia ya Kenya sawa na mataifa ya Afrika. Maswali yakiendelea kuibuka na kuhusiana ni wapi ambapo tulikosea, lakini pia upande wa Azimio na upande wa upinzani kukiwemo mjadala kuhusiana na kutekelezwa kwa ripoti ya NADCO miongoni mwa mengine. Lakini siasa hizi za AUC zitabadilisha vipi ama zitabadilisha masuala ya siasa kwa namna gani? Hayo ni yale ambayo tutaangazia siku hii ya leo studioni nikiwa na mbunge wa Lugari Nabii Nabwera. Karibu sana.
Asante, nimefurahia kurudi tena hapa.
Karibu humu studioni. Hapa ni nyumbani, wakati ambapo tunaangazia masuala ya taifa na sera za serikali. Na pia yupo daktari. Wiki jana mlinikalia sana kwamba nyinyi mlikuwa madaktari. Daktari Barrack, haujambo?
Si jambo na tuliokuambia ya tajiri yalijiri.
Karibu sana. Yalijiri. Nitawapa nafasi kuwaomboleza viongozi ambao wamefariki dunia. Nitaanzia kwako.
Asante. Nataka nichukue fursa hii kutuma rambirambi zangu kwa familia ya mwanasheria Cheptumo na ndugu yangu Moses Malulu Injendi. Wote wawili nilipata nafasi ya kufanya nao kazi. Nilifanya kazi na Cheptumo hata kabla nichaguliwe kwa bunge. Lakini Moses Malulu Injendi na mimi tumelelewa pamoja. Sisi ni warika moja tu, yeye akiwa katika shule ya St. Peter's Mumias, nami nilikuwa nasoma Musingu, na tulikuwa marafiki, tukaenda chuo kikuu pamoja, tukaendelea kuwa marafiki. Ujuavyo amekuwa naibu mwenyekiti wa kamati ya elimu, ambapo pia mimi
Mmekuwa mkifanya kazi kwa karibu.
mwana kamati hiyo, na amekuwa pia mmoja ya wale wafuasi sugu wa kongamano letu la wabunge kutoka magharibi mwa Kenya.
Ehe. Poleni kwa pigo hilo. Mola awafariji wakati ambapo anafariji familia zao. Kwa dakika moja ama sekunde 30 pia nawe ndio tuingie katika masuala ya siasa.
Basi ni rambirambi zangu kama Barrack na pia wenzangu wa Umoja Summit Party ambapo mimi ni katibu mkuu, twapeana risala ya rambirambi kwa jamii hizo zote mbili na kuwaombea kwamba Mwenyezi Mungu atawatuliza na kuwaliwaza, na tuwapa pole pia wakaazi wa maeneo hayo ambao walikuwa wakiwakilishwa na hao katika bunge. Tuwapeni pole sana.
Asante kwa hilo, na Mola azilaze roho zao penye wema. Na nitarejea hapa katika siasa za taifa.